Fanya utakalo, fanya uwezalo, kwani duniani yake na hakuna shindwalo.
DJT Cousin, wiki imekuwa kinyonge sana kwa sababu tangu Jumatatu ni taarifa za yule binti ambaye amepoteza familia yake yote. Imagine familia yako yote inapotea katika ajali. Binti Anna Zambi amemaliza mitihani yake ya kidato cha 4 wiki iliyopita, na ndipo akapewa taarifa kwamba babako, mama yako, wadogo zako na watu wa karibu wamepotea kwenye ajali ya gari katika mafuriko kule Handeni walipokuwa wanakuja kwenye mahafali yako. What a sad story, cousin. Inawezekana ukawa haujui machungu ya kupitia experience kama hii, na binafsi nimefurahishwa na watu ambavyo wameweza kurespond kwa sababu watu mbalimbali, Flavian Matata, Mrisho Mpoto, Jembeni Jembe na watu wengine wengi sana ambao wameweza kuguswa na swala hili, wametoa pole. Wiki hii pia nimependa alienda katibu mkuu Wizara ya Afya pale kupitia maendeleo ya jamii na akaeleza jinsi ambavyo serikali imeguswa na namna gani watasimama na binti huyu ambaye waliahidi kumsaidia msaada wa consultation ya kisaikolojia. Kama uelewi kazi ni machungu ya kupoteza ndugu zako wote kwa binti mdogo kama yule pale, tumsikilize mtaalamu wa saikolojia Dr. Saladini Mangale akieleza namna ya kuishi ya kumsaidia binti Anna Zambi katika kipindi hiki kigumu.
Kabisa nampa pole Anna kwa msiba mkubwa aliopata. Kufa sio tatizo, lakini tatizo ni aina ya kifo ambacho kimetokea na umri wa mtoto, idadi ya wale ambao wamefariki. Hili ndio ambalo linaweza kumletea tatizo Anna. Kwa hiyo sisi kama wanajamii tunatakiwa tulitambue hili. Miongoni mwa tatizo ambayo yanaweza kutokea ni kupata tatizo tunaliita ni post traumatic stress disorder, kwa maana ni kiwewe kikuu ambacho maana yake kinatokea baada ya kupatwa na tatizo kubwa. Au anaweza akapata minor stresses kama vile tunasema ni adjustment, kwa maana akashindwa kujiregulate akarudi katika hali yake ya kawaida. Hili linaweza kumtokea, lakini anaweza akapata episode au vipindi mbalimbali vya kupata depression na anxiety, kwa maana wasiwasi pamoja na sonona. Anaweza akapata vipindi mbalimbali vya kupata hali za namna hiyo. Hili linatarajiwa, lakini ifahamike kwamba sio kila anayepata majanga makubwa anaweza kupata hali hizi. Ni kwa sababu tumeumbwa katika namna ambayo tunaweza kukabiliana na haya majanga. Kila mmoja ana nguvu ambazo amewekewa na kuweza kukabiliana na haya majanga. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba Anna atapita vizuri katika janga hili. Hata hivyo, kama wanajamii, kama familia, tuna nafasi ya kufanya. Moja katika mambo ambayo tunaweza kuyafanya, familia iweze kumpa full support. Kama vile vile ambavyo wazazi wake wangekuwepo, kuna mambo ambayo wanaweza kuwa pamoja na kuwepo naye, yani ile kuwepo naye na kumpa moyo na kumsaidia katika kipindi cha hiki cha maombolezo, kumpa nafasi ya kuendelea kuomboleza na aomboleze vizuri. Hili ni jambo ambalo familia inaweza kufanya kama sehemu ya wanajamii, kwa kadri ambayo tunaweza kufanya, kumtembelea, kumpa pole ni sehemu ya kitu ambacho tunatakiwa tumpe, lakini pia kumpa nafasi ya kuongelea vile ambavyo anajihisi mpaka aweze kuivuka hili janga vizuri. Lakini kubwa zaidi ni kumtafutia msaikolojia ambaye atamsaidia kuvuka katika hiki kipindi kigumu, kwa sababu wao wamefundishwa, wanajua namna gani ya kushughulika na matatizo kama haya.
Pole sana Anna Zambi, we wish you the best. Soon utakuwa sawa. Lakini pia wiki hii kazi inajaa nzuri kabisa kwa msanii Ruby. Unajua wiki iliyopita Ebitoke na Mlela ilikuwa ndio wameleftiana kwenye group la mapenzi, lakini wiki hii Ruby ameandika waraka mrefu sana kuhusiana na mpenzi wake ambaye pia ni mzazi mwenzie Kusah. Wana mtoto mmoja tayari na wote ni wasanii wa Bongo Flava. Kumbe story ilianza Kusah alikuwa anatafuta msaada wa kutoka kimuziki, na Ruby akaplay part kubwa sana kumpeleka mainstream, kumkutanisha na wadau ili aende mjini. Too bad for the game. Hayo yote nimeyajua kazi ni kupitia waraka ambao aliupost Instagram Ruby na kueleza namna gani ambavyo mzazi mwenzie Kusah amekuwa akimpiga, akimdhalilisha na kumuita majina ambayo hastahili kama mzazi mwenzie, kama mwanamke na kama binadamu pia. Inawezekana cousin DJT na wewe saizi hapo huelewi uzito au ubaya wa kitendo cha udhalilishaji, kumpiga mwanamke ambaye unaishi naye kama mwenziwe, mpenzi wako. Sasa nimezungumza na wakili Fauzia Lema, ananiambia Kwa mwanamke ambaye unapitia experience kama hii ya Ruby, unapigwa na mmeo kila siku, ni namna gani unaweza kufuata hatua stahiki za kisheria? Na hatimaye sheria ikafuata mkondo wake.
Kitu cha kwanza, mwanamke kama ananyanyasika kwenye ndoa, kama anapigwa, anatakiwa aende polisi. Polisi pale kuna dawati la jinsia, ama kama ni manyanyaso mengine, anaweza akaenda kwenye usuluhishi, anaweza akaenda BAKWATA kwa wale Waislamu, anaweza akaenda kanisani, anaweza akaenda serikali za mtaa kwa ajili ya usuluhishi kabla hajaenda mahakamani. Na hili swala la kupigwa pia, kama mwanamke anapigwa, ni anatakiwa kule polisi, yule anayempiga achukuliwe sheria kama wengine wote wanaofanya makosa hayo ya kupiga, kwa sababu kupiga ni kosa la jinai. Haijalishi unampiga mke wako ama mna uhusiano gani, kupigwa ni kupigwa tu, ni kosa la jinai.
Nadhani Ruby amekusikia. Sasa cousin, wiki hii pia katikati timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ilikuwa ina game kule kwa mwenyeji mgeni. Yaani Libya walikuwa wanapiga game yao, ni wenyeji lakini ambao wako ugenini pia. What a game cousin. Haikuwa kinyonge sana kwa sababu mpaka dakika 45 tulikuwa tunaongoza. Baadaye jamaa akapewa penalty fulani hivi, na goli fulani hivi la kuotea. Lakini kazi ni uso mchongo. Story ni kwamba watu wakaanza kuleta complain like Mbwana Samatta hafanyi mchango wa kutisha sana kwenye timu yake ya taifa ukilinganisha na timu yake kule Ubelgiji, kama ambavyo Msuva anajitoa kwenye timu ya taifa. Mimi nikaona why not cousin? Nikapiga story na watu wangu wa Tegeta Kibaoni. What a place. Nilienjoy sana. Hao jamaa walikuwa na story nyingi sana. Ehe, isn't it Samatta hajitumi kama Msuva?
Samatta ni kama kapata zali tu, lakini mtu ambaye anajituma anafanya ile kama for fun ni Msuva. Kwa sababu wewe mwenyewe ukiangalia picha uione, hata anakusoma hata uwezi hata picha yenyewe unaiona pale. Hata ukiangalia game kama ya juzi ya Libya, Samatta nani Msuva ametisha sana.
Samatta na Msuva kuna tofauti kubwa yani. Cha kwanza, Msuva anacheza ni kizalendo zaidi, lakini Samatta anacheza kupitia jina lake lilivyokuwa kubwa.
Thamani ya Msuva na thamani ya Samatta ni vitu viwili tofauti. Sisi tunataka mtu mpaka aonekane kwamba anajituma ni mpaka pale atakapofunga goli. Lakini kwa mimi maoni yangu naona kwamba Samatta anajituma, na sasa hivi Samatta hawezi kujituma kama vile alivyokuwa anajituma mwanzoni, kwa sababu sasa hivi Samatta ni brand.
Samatta anajua mpira ila hajitumi.
Kwenye timu ya taifa unamshauri nini?
Namshauri aongeze juhudi. Akienda nje anajituma, lakini huku akija anadorora.
Samatta ana kipaji, Msuva anajituma. Yani Msuva ni mtu ambaye anafanya mazoezi sana, lakini Samatta ana kipaji. Kwa hiyo unatofautisha hapo kama Ronaldo na Messi, lakini mimi ninavyoona Samatta ipo juu zaidi ya Msuva.
Kwa kweli kwa upande wangu Samatta hana nyota kwenye taifa. Yaani anajitahidi lakini anashindwa kuendana na ule mfumo. Na naona bora Samatta kocha angekuwa anamwanzisha sababu akae kwanza na kocha asome mpira nje, alafu ndipo aingie kipindi kingine.
What a weekend cousin. Thanks so much. Na kutagi mchongo huu hapa. Hatukuchori.